Hii ni Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News. Tuko leo, siku ya leo ilikuwa na mechi kali, kulikuwa kama na mechi kadhaa katika Jumapili ya leo. Wakati tumemaliza jana, Arsenal walicheza na Aston Villa nafikiri wakatoka 2-2, lakini ukiangalia kwenye mechi ya leo Manchester United leo wamepigwa goli 3 na Brighton. So inachekesha sana kwa sababu kama ndivyo Manchester sasa hivi ni mbovu, timu ambayo yani haitegemei kabisa katika msimu huu wa 2025 ambao unaendelea wa Premier League, na sijui lini wataibuka, wako sijui pointi 12 chini kwenye table huko, kwa sababu mechi ya leo 3 na Brighton ilikuwa ni ya kushangaza kwa kweli, na tulijua tu kwamba watapigwa bao, na kwa sababu bado hawajajipanga katika ule mfumo ambao wa miaka hiyo walikuwa wakicheza. Kwa hiyo tunawapa pole tu mashabiki wale ambao wanaongea ongea sana wale kamdomo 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 wale poleni sana. Goli 3 ni kweli zinaumiza. Kale Commanders, my man, Jayden Daniels, man, this is Jayden Daniels. Jay Daniels, man, he do pretty good. You know, he do pretty good. Sisi kama fans tulikuwa tunampenda huyu jamaa huyu, sio? Alikuwa kwenda sana katika na tumependa interception alikuwa anazipiga kwa Detroit Lion. Jana tumepata ushindi wa uhakika kwa sababu watu wote tulikuwa na jana tumetoka hapa tumeenda Detroit kwa sababu ya ushindi. Ushindi ambao Jayden Daniels amewaletea bwana mdogo tu huyu quarterback, bwana mdogo tu huyu ambaye amekwenda amepiga quarterback, ameonyesha umahiri wake. Mtoto wa mama huyu jamaa huyu, na anampenda sana. He's doing very good, na tulikuwa tuna uhakika kwamba tutashinda. Nakumbuka tulimpiga Houston, tulimpiga Eagle Uga na kuja tena tena katika Eastern hiyo, wakati tushaingia ushindi, tumebaki game moja tu. Kwa hiyo atakayekuja hapa anaondoka, atakayekuja yoyote anaondoka. Tunaombea Baltimore vile vile wapate kushinda, wanacheza na Bills leo. Tunaombea wapate kushinda na tuna hamu sana Super Bowl tukutane na Baltimore, tuwanyakue, tuwapige. Be more. I don't think so. Be more, I don't think so. Let's be happy right now na tunawatakia sana be more washinde game, Baltimore Ravens washinde game hii ili tupate kupambana nao. Itakuwa game so awesome manake. Kwa wale ambao mashabiki wetu tunawajua ni mahali kutoka kule Germantown. Kutoka Germantown, Abduli mwenyewe kutoka hapo Tacoma. Kutoka Tacoma pale. Naona naye ana comment sana mwanangu yani. Bila kumsahau anti yetu Aisha. Anti yetu Aisha. Na vile tunakutakia kila heri. Asante sana kwa najua wewe ni cowboy, tumekutoa tumekupiga, na uzuri kwamba unaijua sports anti yangu Aisha. Umesema kwamba umekuja unaandika pale kama posti yako natupa hongera. Asante sana. Huo ndo sports. Unapokuwa mtu ambaye sports unawatakia hongera wenzako kushinda. Vile vile Simba, Simba, Simba. Simba ndugu yangu Babli Chicharito. Babli Shatri mwenyewe. Nakutakia kila la heri mwanangu, ushindi mwema, mmepiga, mmeshinda mechi ambayo mmewapiga goli 2. Tunawatakia kila la heri ili mpate kuchukua kombe ile ambalo kwa kweli Tanzania tunalihitaji hata kwa timu. Mimi ni shabiki wa Yanga, lakini kwa vile ambavyo mmefanya vizuri tunawatakia tu mfike juu ili tupate kuweka history. Mkiweka historia Simba, Yanga, mwana au timu yoyote ambayo wanacheza Premier League ya Tanzania, kuchukua kombe hili ni baraka kwetu, alafu ni tunapata ile Tanzania kuwa na timu nzuri na kupata historia katika michezo na burudani ya soka. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, tunawapa hongera ndugu zangu Simba Sports Club kwa umahiri wenu, kwa kweli mmeweza na you guys deserve this. All right. Big shout to all the way Washington, DC. Don't forget to share, like, subscribe, hit the bell to get not our notification ili kupata vipindi vyetu vijavyo. Moja kwa moja kule kwa Dr. Patrick Nigula kutoka studio zetu za Columbia, South Carolina. All the way, man. I'm a peace out. Sambaza upendo kwa wote. Much love, man. Peace.
Swahili Villa's in the building. Let's go! Yeah! Tuko live
DMV, DMV, DMV.